Lakini tuna historia nyingine, Mnara Mwenge. Hapa ndio imezaliwa Azimio la Arusha. Historia nzima ya mwelekeo na sera za kiuchumi na maendeleo za Tanzania zimeanzia hapa. Kwa hiyo ni kitovu, kwa hiyo tunahitaji kuiboresha na kuizungumza kwa uzito wake. Tunaweza kuona pia hiyo ni Clock Tower ilivyokuwa zamani. Tunaanza kuona kulikuwa hakuna taa, vivutio na vitu kama hivyo. Magari yetu ya zamani ilivyokuwa, baiskeli zilikuwa nyingi.
Katika kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu ya kuvumbua vyanzo vipya vya mapato na kuwa wabunifu katika kuhamasisha uwekezaji, jiji la Arusha chini ya mkurugenzi wake Dkt. John Pima wamewasilisha mkakati wao mbele ya wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa utalii, lengo likiwa ni kukaribisha uwekezaji mkubwa ndani ya jiji la Arusha hasa wa kitalii wenye lengo la kulifanya jiji hilo la Arusha kuwa jiji la kiutalii kwa vitendo.
Sisi jiji la Arusha tunawahakikishieni kwamba tutaweka mazingira mazuri ya kuwawezesha. Yapo mambo ambayo lazima serikali ifanye kama serikali, lakini yapo mambo ambayo tunataka private ndio ifanye, kama ambavyo sasa mnaona serikali ya awamu ya sita inajielekeza huko. Kwa hiyo tunawahakikishieni kwamba wale ambao mtakuwa mko tayari kuinvest katika eneo hili, kwa kweli mwenyekiti wa TATO na local tour operators na wadau wote, sisi tuko hapa, mimi ndo mkurugenzi wa jiji, tuna mstahiki meya, tunao madiwani hapa, tuna management nzima ya halmashauri. Hiyo ndio direction tunataka kwenda. Tumesema tuje wote hapa, tuje tuambie sisi wenyewe kwamba we are ready to partner with you kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Sasa yapo mambo ambayo lazima tuyafanye kama serikali ili kuboost au kuhakikisha kwamba hiyo tunachokisema kinatokea na tayari kimeshaanza kufanyiwa kazi. Ni mambo gani hayo ambayo tumeshaanza kuyafanya ya kuhakikisha kwamba tunavutia utalii na watu wakae Arusha kuliko kufika na kupita tu kama wako on transit? Cha kwanza, tumewekeza na tunaendelea kwenye medical tourism. Kuna kitu kinaitwa medical tourism. Kwa hiyo tumeamua kuifanya. Tunavyoongea sasa kuna hatua ambazo zinaendelea. Tutakuwa na Arusha City Tourist Hospital inayojengwa Njiro pale. Ni kubwa, inakuwa na departments zote, itakuwa na maexpert wote. Lakini pia itakuwa na uwezo wa kupokea ambulance. Of course tumeweka kwenye ramani yetu, kwenye mchoro wetu kupokea mtu anaweza kawa yuko labda yuko Manyara au yuko Tarangire au yuko sehemu yoyote ile amepata shida. Tunakuwa na helikopta ya kumchukua kule na kumleta hospitali kwa maana ya emergency kama ambulance. Na jengo letu itakuwa na uwezo wa kutua pale ndege juu pale, hiyo helikopta itatua pale, kwa maana ya tuhakikishe kwamba watu wanaobaki Nairobi kwa sababu ya kiafya. Mtu anasema kwamba hawezi akawa Arusha kwa sababu hakuna huduma za kiafya nzuri, labda bima yake ya kiafya inamtaka awe kwenye a certain level of hospital. Tunataka iwe hapa Arusha, na hii imeshapata kibali cha Wizara ya Afya, na mtamwona waziri wa afya atakapokuja hapa, maybe it may be one of the activities atakayofanya. Serikali imeamua kuinvest na kuhakikisha kwamba Arusha inabaki katika strategic point yake au location yake, kuhakikisha kwamba wageni wa aina yoyote wale tunaweza kuaccommodate katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo ni mojawapo ya effort ambayo inafanyika. Ujenzi unaendelea na tayari tumesha float tenda ya mtu kuanza kujenga, fedha tunayo ya kujenga. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo tunaifanya kuhakikisha kwamba tunavutia utalii. Lakini tuna mazingira yale ya PPP, ile private partnership, tunaiwezesha na yenyewe. Tumesema kwamba jiji la Arusha lazima tuwakaribishe private waje wawekeze pamoja na sisi, tuweke terms ambazo zinakubalika kiserikali na zile ambazo zinakubalika pia upande wa business, ili tuweze kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hatua nyingine ambayo tunaichukua na iko katika implementation ili kuvutia huo utalii, tuna mazingira ambayo yapo jiji la Arusha sasa hivi mnayaona. Maeneo mengine yana giza, maeneo mengine yana changamoto ya miundombinu, yapo mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini mojawapo ya solution tunayokwenda kuichukua, angalau zile njia ziwe passable, maeneo ambayo ni strategic. Tumefanya partnership na watu wa TARURA kuhakikisha kwamba sasa njia zetu nyingi ziweze kuwa passable, lakini serikali pia nayo inaleta fedha, na tuna miradi ya World Bank ambayo pia itafanyika hapa na mingine imekamilika kwa ajili ya kuboresha barabara kupita. Lakini tunavyoongea sasa hivi tumepokea, jiji limenunua taa 80 mpya za barabarani ambazo zitawekwa kwenye strategic areas ili wageni wetu wanapofika wasiogope kutembea usiku. Ni mojawapo ya vitu ambavyo tunavifanya kama jiji kuhakikisha kwamba hali ya utalii inarejea tena katika eneo letu, na wale ambao mtaamua kuinvest, mwe na uhakika na fedha ambazo mna invest, mwe na uhakika na efforts mnazozifanya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa sisi kama jiji la Arusha Tunawahakikishia kwamba tuko tayari. Hiyo ni mipango ambayo tumeipanga sisi na tunaendelea kuitekeleza. Lakini ninyi mna mawazo, mna ushauri, mna vitu ambavyo mngependa mvione vinafanyika katika jiji la Arusha. Ndio maana timu nzima ya uongozi ya jiji iko hapa leo. Tuone tunatokaje hapa tulipo, tunakwenda mbele zaidi. Investment zilizofanyika katika jiji hili, mtu asianze kujiita kwamba kwa nini nilifanya hiki, nilifanya hiki. No. Tuone namna gani ya kutoka hapa, kwa sababu tuna fursa mbalimbali ambazo tunaweza tukazifanya. Kwa hiyo hicho ndio tunachotarajia tukione, kwa maana kwamba tushiriki pamoja kwenda mbele zaidi. Na sisi tunawahakikishia kabisa, tuna timu ya management hapa, tuna baraza la madiwani, tuna a setup yote ambayo ndio ina make decision. Kuna mambo ambayo mnaweza mkatushia tuyaboreshe, basi tunaweza kuyachukua siku ya leo.
Sasa mimi niseme muda wa michakato sasa umeisha. Sasa hivi ni muda wa nini? Wa matendo. Maisha lazima yaendelee. Maisha lazima yaendelee. Na bahati nzuri rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama ninakumbuka vizuri, nafikiri alikuwa waziri wa utalii kule Zanzibar, au mimi iko sawa hii? Kwa hiyo tuna mtu wa utalii amekaa ofisi namba 1 kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukimpelekea sera za utalii anakuelewa. Kwa hiyo hakutakuwa na nini? Na michakato. Na raia namba 1 wa jiji la Arusha, meya wa jiji la Arusha sio mtu wa michakato. Mimi ninataka kusema wafanyakazi wa jiji mko hapa wote mnanisikiliza. Akija mtu ofisini kwako nikasikia unafanya michakato, mkurugenzi naomba anza naye huyo. Hakuna sababu ya kufanya mambo yanakuwa marefu, milolongo mengi, lakini vitu haviendi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana kwa heshima na taadhima. Mkurugenzi amesema vivutio vingi sana. Mimi nimebahatika pia kusafiri nchi tofauti tofauti. Ninajua wenzetu kule kwenye nchi zilizoendelea wanapotengeneza vyanzo vyao vya utalii, kuna miji unafika unaona kabisa hakuna sehemu ya utalii, lakini watatengeneza. Niliwahi kufika Jordan siku moja, tukawa tunafanya booking ya kwenda kwenye site inaitwa Baptism Site ambapo alibatizwa Jesus Christ zamani hizo. Kupata hiyo ticket ilikuwa shughuli kweli kweli. Tukaenda kule, tulichokwenda kuona ni mto tu unapita basi. Yale maji ya mto Jordan unayanunua $5. Certificate unanunua. Nikaja kubaini baadaye tena upande wa Israeli pia kuna baptism site. Hebu niambie baptism site haswa ni ipi? Lakini wale wanapiga hela. Sasa Arusha tuna vitu vingi sana, hakuna anayejua kama mbele ya hii ofisi tu hapo kwenye mnara wa saa ndio center point katikati ya Cape Town na Cairo. Tukitengeneza pale tunaweza tukawaleta watalii pale ndani. Lakini tukiwa na vijana ambao tumewatrain vizuri kuuza jiji la Arusha, tunaweza tukafanya utalii ukawa mzuri sana, wakaja watu, kwa sababu lengo langu mimi ni kuhakikisha haya mahoteli ambayo yamelala yamekufa yaamke. Jamani, watu wanadaiwa mikopo benki, mabenki yanawadai watu, kumbi za mikutano zinakufa. Sisi tunaangalia tu pale jiji tumekaa tunafanya michakato. Jamani, ifike mahali tuachane na mambo ya michakato. Sasa.
Kilichofanya au kuharibu utalii Arusha ni nini? Hilo ndio swali tujiulize. Kila mtu amesema hapa, Mstahiki Meya amesema, mimi nimesema, watalii walikuwa wanazagaa kila mahali. Hapo kwenu hapo manispaa hapo ilikuwa kempu ya utalii hapo. Walikuwa wanapiga mahema, wanapaka malori, wanajipikia chakula na kuni, moshi unatoka pale, wanatembea kila mahali. Ilivyoanza issue ya vibaka, utalii unakufa. Mtalii hataki kwenda sehemu inanuka, mtalii hataki kukanyaga matope apate safura, mtalii hataki abakwe, mtalii hataki vibaka wamnyang'anye pochi, mara pikipiki imepita imemnyang'anya mtalii, mtalii mara akatwe, haitakiwi. Hata sio mtalii, kwani tunaongelea utalii? Hivi wewe ulioko hapa kwenye hili jengo, wewe unataka kwenda kwenye baa ambayo unaweza chupa ikarushwa huko ikakupiga, ndio mahali unataka kwenda kunywa bia? Hivi kweli wewe uliokaa hapa unataka, umeona hii choo iliyoko hapa, unataka kwenda kwenye choo unakutana na nzi, yaani hujawahi kumuona, pananuka, pachafu. Is this tourism? Hata wewe mwenyewe utataka. Kwa hiyo utalii wa Arusha tuanze sisi wenyewe, kwa sababu usipokipenda ulichonacho wewe, usitegemee mtu wa nje atakipenda.
Ni muhimu sana kuwepo na activity ambayo itamfanya mtalii au ajisikie kwamba yuko Arusha. Kuwepo na activity, shughuli yoyote ambaye mwenye kampuni, director Wa utalii aweze kuuza Arusha, kwa sababu wakati huo tukumbuke kwamba watakaokuwa wakifanya utalii, shughuli za utalii ni matour operators. Sasa atafanyaje shughuli za utalii Arusha kama hakuna shughuli? Atauzaje Arusha kama hakuna shughuli ya kuiuza Arusha? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na kitu ambacho kitawafanya wao basi wawe na shughuli ya kuweza kuiuza Arusha tena kwa urahisi kabisa, kwa sababu hii tunaingia sasa kwenye masuala ya biashara. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze mazingira rafiki sana ya kutengeneza biashara kati ya tour operators na Arusha. Unapomchaji mgeni, wanajua hawa wenyewe wanaofanya shughuli za utalii. Unapomchaji mgeni, unamchaji kwa siku kadhaa, unamwambia kwamba utakuwa Arusha siku ya kwanza. Anakaa Arusha anafanya nini? Lazima kuelewe anafanya nini Arusha. Anaendesha baskeli, anapanda mlima, anakwenda sokoni au anafanya nini? Ili Arusha basi tuweze kupata utalii, hawa ndugu zetu waweze kuuza Arusha, ni lazima kuwe na utaratibu wa activities za mgeni kuona kwamba anakuja Arusha kuja kufanya nini. Na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG /4/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.